Kadhalika katika juhudi ulama fi ta'ziz al-amn al-fikri hathuhum ala akhdhi al-ilmi al-'am lada al-ulama wa ahli, ni kwamba wanazuoni wanahimiza watu zaidi, watu wachukue ilmu, watu wachukue ilmu ala al-umum, bimaana kwa sababu ilmu kuna wakati au kuna pande ambayo ni am kwa kila Muislamu, kama wanavyosema maulama, ni elimu ambazo ni fardhu ain, ni fardhu ain, kama mtu kujua masala ya tauhid, masala ya aqida, ahkamu za sala na mambo mbalimbali, kwamba ujifunze ahkamu kama hizi kuchukua kwa nani? Kwa wanazuoni. Na hapa tunaambiwa sisi, maana sisi ni wabishi, sisi ni wakaidi. Sisi hapo katika jamii zetu kila anaongea Kiarabu ni shekhe, urongo? Kila anaongea lugha ya Kiarabu ni shekhe, kila aliyeweka ndevu ni shekhe, kila aliyevaa kilemba ni shekhe. Hatuangalii wala hatuulizi au hatutafiti kasoma wapi. Hivi karibuni nawapa tu mfano, alinijia bwana, alinijia bwana fulani msikitini Luta, wakaniletea kijana wa miaka mingapi? Miaka 8 sio? Ama miaka mingapi? 8 sijui. Akazungushwa huku akapelekwa misikiti eti atoa mihadhara. Bana shekhe, bana tunataka tumlete huyu kijana hapa aje atoe muhadhara hapa. Nikamwambia hapa mimi na full timetable yangu imejaa, na hapa kuna darasa wiki nzima hakuna nafasi. Lakini kijana huyu huyu akapewa nafasi katika misikiti mingine bila kuangalia, bighadhi nadhar, huyu kijana amesoma wapi, amesoma lini. Lakini sisi tena hayo ndio tutayapenda sisi zaidi, tutapenda hayo sana. Kisikia kijana kama yule amekuja, watu hujazana kweli kweli. Lakini kwa darasa ya mtu ambaye ni talib ilmi mutamakkin, watu hatuji, hatukimbia, watu hawakai wakasoma. Lakini mwacha aje fulani amekuja sasa hivi, wengine masufi, makhurafi, mara Uthman Maalim amekuja Mombasa, misikiti yote ikajaa, watu wakajazana, hakuna nafasi, parking na wengineo na mfano wao. Kijana anakuambia miaka 8, kama siku za nyuma Sheikh Sharifu, sio? Watu walikuja wakachukua baraka tele huko, si mmechukua na baraka. Wengine wakatiliwa maji, mate yakapulizwa kwenye chupa, watu wakinunua maji yako. Sasa lakini elimu inapoenezwa na maulama, hatutaki. Hatutaki. Kwa hivyo huo ndio mtihani. Maulama wanatahadharisha na wanatuhimiza tuchukue ilmu sisi ambao ni maamati nas, ilmu ya fardhu ain, na kuna wale khawas ambao tulabu ilmu na wao pia bana masaili tumetatizika katika mambo mbalimbali, tunaregea kwa wao pia, na wao pia wachukue elimu kwa nani? Kwa wanazuoni. Inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum, ilmu hii ni dini, angalieni mwasoma kwa nani. Si kwamba kila mmoja anayekuja basi khalas apewe mimbari, apewe mihrabu, apewe maiki. Kidogo angalau hapo, mbona kila mmoja si daktari? Mbona kila mmoja si mekanika? Waweza tukua gari yako ukampelekea mkulima huko akutengenezee? Haiwezekani. Hii ni dini jamani. Kwa hivyo maulama katika ta'zizi al-amn al-fikri wanahimiza watu kusoma, wachukue ilmu lada ulama na wale wasomi.